Eva Moses Mwambungu ni mwanasheria na ni kijana pia, na ni mwanaharakati wa maendeleo ya vijana, usawa wa kijinsia, maendeleo ya wanawake na watoto, kuwawezesha wanawake kiuchumi na kadhalika. Ni kwa siku mbili tumepata nafasi hapa EnviroCare ya kuweza kujifunza mafunzo ya ushiriki wa vijana katika siasa, kwa sababu umeonekana kwamba ushiriki wa vijana katika siasa umekuwa ni mdogo kwa muda mrefu sasa, na tunatamani kuona mabadiliko, na vijana wana nguvu, vijana wanaweza. Hivyo shirika kama EnviroCare limeandaa mafunzo mahususi kabisa. Lengo ni kuweza kuwajengea uwezo vijana kuweza kushiriki katika siasa, na kama unavyofahamu mwaka huu wa 2024 tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na kanuni zimeshatoka tayari zinazohusika katika kuregulate masuala ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hivyo mafunzo haya yamelenga kuwaelimisha na kuwaelekeza kanuni zinahitaji nini, sheria zinasemaje wanapotaka kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ngazi za wenyekiti, wenyekiti wa vitongoji, ni vitu gani vya kuzingatia, vitu gani vya kuepuka kufanya, vitu gani vya kuzingatia especially kwenye swala la fomu, namna ya ujazaji fomu, lakini ni vitu gani pia vya kuviepuka ili kuepuka adhabu. Tunavyofahamu kwamba ushiriki wa vijana kwenye siasa au kwenye ngazi za maamuzi umekuwa ukiathiriwa na sababu nyingi tofauti tofauti. Moja ikiwa ni mtazamo wa jamii kwamba vijana sisi hatuwezi au vijana hawawezi, na pia wanawake hawawezi kushiriki katika masuala mazima au kushika nafasi za uongozi. Ni kwa nini? Huenda kuna vijana wenzetu waliotangulia walipewa hizo nafasi wakaharibu, au kuna wanawake walipewa hizo nafasi wakaharibu. Lakini sisi tuko hapa kuwajengea uwezo mabinti na vijana kiujumla, kwenda kuwaonyesha jamii kwamba uwezo wa sisi kukaa kwenye ngazi za maamuzi na kutoa maamuzi ya busara kama wanavyoamini wazee tunao. Lakini jambo lingine ni changamoto ya sisi wenyewe vijana. Hatuna force ya ndani naweza kusema, au motive kutoka ndani ya sisi kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya imejenga kuweza kuwashawishi vijana waende kuanzia kwenye uchaguzi huu mdogo wa serikali za mtaa mpaka uchaguzi unaokuja mwakani kuingia, kwa sababu tayari uelewa wa sheria zinazo regulate masuala ya uchaguzi wanazo, lakini pia ujuzi, taarifa muhimu wanazo kuhusiana na uchaguzi. Kwa hiyo ni lengo la wao tu kufanya maamuzi, kuchukua hatua na kwenda sasa kwenye yale maeneo ambapo wao wanataka kugombea nafasi za uongozi. Na vijana, ukizingatia vijana wote ambao wamealikwa hapa ni vijana ambao wanatoka katika vyama mbalimbali vya siasa. Kwa hiyo wamekutana, kila mmoja ana uzoefu. Mafunzo haya yamekuwa ni ya kujifunza sisi kwa sisi, lakini ukija kwenye upande wa sheria sasa ndo tumeamua kuwaelekeza zaidi kwamba sheria inasemaje, sheria zinatakaje, tukiwa tunajua kwamba kila inapokaribia uchaguzi sheria huwa zinafanyiwa mabadiliko kulingana na mazingira ya sasa. Mimi kama mwezeshaji, lakini mwanasheria na kijana pia, ni rai yangu kwa vijana, ni wito wangu kwa vijana. Nguvu tunazo, elimu tunayo, kasi tunayo, busara tunazo. Tushiriki katika nafasi hizi za kuanzia uchaguzi huu wa mwaka 2024 kwenda mwaka 2025. Nafasi za ubunge tunaweza, kwa sababu ukiangalia hata kigezo cha umri tayari tunacho. Tumetoka mashuleni, knowledge tayari tunayo, tuna mawanda mapana. Tunahitaji kuwa na vijana ambao watapeleka mahitaji yetu yaweze kufanyiwa kazi. Tunahitaji kuona vijana wanakaa katika nafasi kubwa zinazofanya maamuzi ambayo yanatugusa sisi moja kwa moja. Ukosekanaji wa idadi kubwa ya vijana katika ngazi kuu za serikali au ngazi za maamuzi inatusaidia hata yale mambo yanayotugusa sisi moja kwa moja yasifanyiwe kazi kwa wakati, kwenye upande wa afya, upande wa elimu, upande wa miundombinu, upande wa ajira. Tumekuwa tukipata changamoto. Tuna uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa sana kisiasa, kijamii, kiuchumi na kuleta mabadiliko na maendeleo ya taifa kiujumla.
EnviroCare ni shirika la mazingira, haki za binadamu na jinsia. Hili ni shirika ambalo linajihusisha na utunzaji wa mazingira, utetezi wa haki za binadamu, lakini pia na masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa takriban miaka miwili sasa tumekuwa tukiendesha mradi maalum wa kutetea na kuhamasisha ushiriki wa wanawake pamoja na vijana katika masuala ya uongozi.
Huu ni mradi ambao tuliuanza mwaka 2013 na tuliandaa mradi huu baada ya kubaini ya kwamba vijana wengi pamoja na wanawake hawashiriki katika masuala mbalimbali ya uongozi. Na utafiti pia ulionyesha kwamba zipo sababu mbalimbali zinazopelekea wanawake pamoja na vijana kuto kushiriki katika masuala ya uongozi, ikiwemo masuala ya rushwa, masuala ya mila na desturi, lakini pia kasumba iliyopo kwenye jamii ya kwamba vijana, wanawake hawana sifa za kuwa viongozi. Wengine wanaamini kwamba hawapaswi kuongozwa na wanawake, lakini pia kuna wanaoamini kwamba ili uweze kuwa na busara, uweze kuwa na sifa za kuwa kiongozi ni lazima uwe mzee. Kwa hiyo ni kasumba ambazo zipo kwenye jamii ambazo kwa kweli hazina uhalisia wowote. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kuhamasisha vijana pamoja na wanawake kuweza kushiriki katika masuala ya uongozi. Lakini kuna masuala mengine ambayo yanawakwamisha vijana na wanawake. Tanzania tunasema kwamba ni nchi maskini, lakini ukiangalia hali ya kiuchumi ya wanawake pamoja na vijana pengine ni mbaya zaidi. Kwa vijana wengi wanashindwa kushiriki katika masuala kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwa sababu ya hali yao ya kiuchumi pamoja na wanawake vile vile. Kwa hiyo tukaona ni vizuri sana tukahamasisha wanawake na vijana waweze kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, iwe katika uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu ambao pia tunategemea utafanyika mwakani, mwaka 2025. Tunategemea kwamba wanawake wengi na vijana wengi waweze kushiriki. Lakini ili waweze kushiriki vizuri, kwa kweli tumebaini kwamba kuna pengo kwamba vijana wengi hawana elimu, hawana ujuzi wa sheria zinazosimamia masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri katika mafunzo tunayowapa sambamba na ambayo tumeshawapatia kabla toka 2010 2023, tukaona ni vizuri tukawafundisha sheria za uchaguzi. Kwa hiyo hii semina inayoendelea hivi sasa ni semina ya siku mbili yenye lengo la kuwafikia vijana takriban 35 ambao watakwenda kutoa mafunzo kwa wengine. Lakini mafunzo ambayo wanapatiwa hapa ni mafunzo ya sheria za uchaguzi, kanuni na taratibu zinazohitajika wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ni vizuri vijana wakaelewa kuanzia mwanzo kabisa wakati wa kuboresha daftari la wapiga kura, lakini pia wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi. Ningependa kutoa wito kwa vijana pamoja na wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, lakini pia katika uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo wajitokeze, wasiogope, waelewe kanuni, taratibu na sheria zinazosimamia chaguzi, lakini kwa wale wenye sifa wote wajitokeze kwa wingi kugombea. Lakini na wengine pia wajitokeze kupiga kura na wahakikishe kwamba wanachagua vijana, wanachagua wanawake ambao wana sifa, ili taifa letu liweze kwenda kwa kasi zaidi katika maendeleo yetu.
Joel Msuya ni mshiriki wa mafunzo ya siasa na uongozi katika taasisi ya ENVIROCARE. Siku ya jana tumeanza mafunzo pamoja na semina hapa ENVIROCARE na siku ya leo ndio hitimisho. Kwa kweli katika mafunzo haya nimeweza kujifunza mengi. Kwanza kabisa nimejifunza kuhusiana na sheria za uchaguzi kwa sababu mimi ni kijana na lakini pia na future ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo kwa maana hiyo nimejifunza sheria za uchaguzi. Sheria zote za uchaguzi ni namna gani unaweza ukachukua fomu, lakini pia ni namna gani ambayo unaweza ukazijaza na kuzirejesha. Lakini pamoja na hivyo, kwenye msingi huo wa fomu nimejifunza kwamba namna gani ambayo naweza nikajaza fomu ile ambayo labda ni nagombea nafasi fulani, labda na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Siku ya jana tumefundishwa namna ya ujazaji wa fomu hiyo. Lakini pia cha muhimu katika ujazaji wa fomu nilichojifunza sana ni kutunza muda. Kutunza muda kwa sababu ukishajaza fomu kuna muda wa urejeshaji. Kwa hiyo nimejifunza namna gani ambao unaweza ukachelewa kurudisha fomu, ukajikuta ume be disqualified kwenye hiyo nafasi. Lakini kingine kwenye ujazaji wa fomu kuna maneno ya kuzingatia. Kwa mfano kuepuka vifupisho vya maneno. Kwa mfano labda ni Chaumma, hutaki kuandika neno Chaumma, unatakiwa uandike labda ni Chama cha Ukombozi wa Umma. Kama ni Chadema unatakiwa uandike Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama ni CCM unatakiwa uandike Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukiandika vifupisho inaweza ikaleta maana tofauti na ikaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kwenye siasa hii na inazidi kuniimarisha mimi kama kijana ambaye nina future ya kiuongozi.
ili niweze kujiandaa vizuri na niweze kushiriki katika jamii yangu katika masuala ya kiuongozi.
Jina naitwa Nisela Leonard, ni mwanafunzi wa chuo cha Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, na pia ni mnufaika wa mafunzo haya yanayotolewa na shirika la ENVIROCARE. Kwenye mada yetu hii ambayo tumejifunza kwa siku mbili, yani Alhamisi na Ijumaa ya leo, tumejifunza kuhusu sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu. Vitu nilivyojifunza ni kwamba uchaguzi ni kitu chepesi sana, hasa kwa ukiwa na nia ya kugombea. Ni kufuata sheria na taratibu zilizowekwa kama urejeshaji wa fomu ndani ya muda, siku za kufanya kampeni kuzizingatia, lakini pia namna ya kufanya kuendesha shughuli zako za kiuchaguzi ikiwemo kugombea ama mpiga kura, vitu vya kuvifuata ukiwa umeenda kupiga kura. Vitu hivyo nilikuwa sivifahamu kabla, lakini kupitia mafunzo haya nimejifunza na nimeona ni rahisi na imeniondoa ule uoga, imenijengea confidence kwamba mimi pia kwa kufuata utaratibu na sheria zote ninaweza kugombea nafasi fulani na nikafanikiwa.